Mwanangu, uchaguzi unauelewa kweli?
Oa hiyo nini? Oa we. Uhakika mtamu jana. Timu hii 200,000. Wa, imeingia unaambiwa sikwambi, ila sasa hivi sasa 100 kipande sina nisielewi. Afu waifu sasa. Oh, mara si weka vikoba, weka si akiba, weka si nini. Mimi simuelewi hivyo vitu. Mimi namzishaga yeye tu kwa kikweli. Namzishaga yeye wanangu, mimi sielewi hata kitu kimoja. Nisipate limbwata bure, si unajua tena mapenzi kwa mkeo tena wanangu.
Kula bata babu, au unasemaje?
Hizo uhakika?
Wewe unamuunga mkono au sio?
Sasa afanye
Sikilizeni niwaambie. Tulia. Ukiona swala la kuweka akiba linamtaka mtu mwingine akukumbushe, akusisitize,
Kumekucha.
aanze kukwambia fanya hivi, fanya vile, jua dhahiri kabisa wewe huna malengo, huna maono, huna ndoto. Alafu pia huna uchungu na kesho yako, sio ya kwako tu, mpaka ya wanao. Sijui unanielewa? Swala la wewe kutunza akiba halipaswi kutoka nje kuja ndani, linapaswa kuanzia ndani. Yaani wewe ndio inabidi uwe na uchungu kwamba mimi kesho yangu nataka iwe hivi, kesho yangu nataka iwe vile, wanangu waje kuishi hivi, wanangu waje kuishi vile. Lakini kama wife anakukumbusha alafu wewe mwenyewe unaona upuuzi, unakuja kuongea kwa masela kama hivi, mwanao huyu mshikaji anakuambia nini, kula bata nini? Oya, wewe mwanaume, hakuna mtu akukuonea huruma. Oya, tunza akiba mwanangu, kesho mbaya kinoma. Hizi nguvu ulizonazo leo, kesho utakuwa nazo.
Unamuelewa mwanao?
Ah, oa.
Tunzeni akiba nyewe wanangu. Oya, kesho ni kubaya wanangu.
Kesho najua Mungu babu.
Kijiwe kishenga ruba iko. Baadaye jamani.
Oya, tunzeni akiba. Oya, tunza akiba mwanangu, au sio?
Chana mimi.